Baba wamechoshwa na yanayoendelea saluni, wamama wanaunguza mboga kisa umbea. Saluni ya mama
Haya bana, ile burudani ya kwenye saluni ya Mama Kimbo, kumbe chimbo bana lipo somewhere hivi, na leo tunalo hapa Mike Song. Inakuwaje mzee? Tuko vizuri?
Safi sana. Uko vizuri sana.
Karibu sana bana, karibu sana kwenye Live Entertainment.
Asante sana.
Leo niko na wote watatu, watu ambao wanakimbiza sana kwenye saluni ya Mama Kimbo sasa hivi, lakini nikianza na mzalishaji mwenyewe wa tamthilia yenyewe, anaitwa Abdul Sanga. Tuko naye pia hapa kuzungumza naye mawili matatu. Yeye ndio producer. Wengine wanasema le producer. Producer wa saluni ya Mama Kimbo tutakuwa naye hapa, lakini pia nitakuwa na Mrisho Mohamed, yeye ni msanii.
Ndio.
Mimi na yake najua, lakini ndio hivyo tunamuita Mrisho hapa, miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya uigizaji kwa muda mrefu sana.
Sure.
Nimeweza kuona muda mrefu na unafanya vizuri mpaka sasa hivi, hongera. Lakini pia mwingine ambaye tutakuwa naye kama nilivyokuambia hapo awali, yeye ni Michael James, anajiita kama nilivyozungumza. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo anavizungumza hapa sasa hivi ni burudani ambayo ametupa kwenye saluni ya Mama Kimbo. Brother, kwanza wakati wimbo unaanza hapo uliniona, nilikuwa naenda nao, naenda nao, naenda nao.
Nilikuwa unacheza. Ulikuwa na vibe nakuona. Yeah.
Hongera kwanza kwa ulichokifanya, lakini pengine tuanzie hapo. Saluni ya Mama Kimbo, huu wimbo ambao ndio ulikuwa wimbo wako wa kwanza au kabla ya hapo ulikuwa unaimba pia?
Kabla ya hapo nina kazi nyingine zipo mtandaoni kama YouTube kule zipo. Lakini Mama Kimbo imekuwa ni kazi ambayo watu wengi wameifahamu sana sana sana.
Kubwa sana hiyo Mike Song. Tuanzie hapo. Lakini pia nikija kwako Sadi Vigeti.
Ndio.
Wasanii wako wengi sana huko nje.
Mm.
Alafu jamaa ulivyomweka mle kafiti yani.
Mm.
Yaani umemweka, unajua unaweza kuweka sehemu ukasema hapa napanga labda hiki hebu nipange hapa nione, lakini wewe ulivyoweka ngoma imekaa.
Mm. Mm.
Kama game la kucheza ile la kupanga madraft, yani ukiweka unaona ngoma imekaa vile vile.
Ni kweli.
Ulimpata nipataje? Au kuna mtu alikushtua kwamba kwa wimbo huu bwana ukitaka wimbo wa Uswahilini, kuna mwamba anaitwa Michael kule kamcheki.
Eh. Mm.
Ilikuwaje mpaka ukampata?
Hapo sasa huwezi kuamini. Mimi ni muoga sana. Kwa hiyo nilipokuwa nataka soundtrack, nilikuwa nataka the best soundtrack. Nikatafuta vijana tofauti tofauti. Huwezi amini, Mike ni wa mwisho kabisa.
Okay, katika wale ambao unatafuta.
Exactly. Nilitumiwa nyimbo tatu. Kuna vijana kutoka Tandale, kuna vijana kutoka Manzese, kuna vijana kutoka Magomeni. Wakanitumia, nikasikiliza, nikasikilizisha watu, lakini nikaona kama sifiki sehemu ninayopataka. So eventually kuna mfanyakazi mwenzangu nilikuwa naye kwenye kampuni anaitwa Sancho, akaniambia, "Abdul, mimi na mtu nadhani anaweza kafanya hii." Kishingo upande, nikasema hebu tuone. Nilivyoletewa nikaisikiliza mwenyewe, nikaipenda.
Aliimba ndo ukaletewa sasa ukasikiliza inafaa.
Nakumbuka ilikuwa ni usiku. Nilivyoisikiliza nikaipenda hapo hapo, nikawasikilizisha wenzangu, hawakupenda, wakapenda zile
Za mwanzo. Hey, sasa mimi kama producer sasa waangalie kwa jicho lako.
Nikaamua sasa, jamani, tutaenda na hii. Hii ndio tutakaenda nayo. So after just the episode, the first episode went on air, kila mtu, jamani, producer, this is the best song. Nikasema okay. Yeah.
Ikali.
Yeah, hii tunaenda nayo.
Au sio? Haya bwana, tuendelee pia na mtu mwingine. Miongoni mwa watu pia ambao tunao leo bwana, mimi nimewasoma sana. Lakini
Oh,